Mwalimu, Yanga napokuona wewe naiona Yanga Afrika, na naamini kwa namna ambavyo umependeza leo, jambo pale kwa Mkapa si baya.
Yaani leo tumesema leo ni siku ya wanawake duniani. Rais wa nchi hii Mama Samia Suluhu Hassan, dokta, ni rais mwanamke. Tunataka tumpe zawadi. Tumemwambia andaa milioni 25. Leo kuna goli 5, mkono wa nyani. Goli hizi. Yaani Simba wanatakiwa wajifunze adabu, waangalie Yanga jinsi anavyocheza leo, ndio wajifunze jinsi gani timu kubwa zinavyokaa na timu ndogo, jinsi tunavyowasulubu. Leo Bamako maana yake wameingia katika choo cha kika, wameingia kwenye mfumo, hawatapatamanika, tutawachakaza. Hapatoshi kwa Mkapa pale. Kwa Mkapa full shangwe.
Kabla ya kuzungumzia hiyo game, umevaa jezi yako mpya kabisa, unazungumziaje ubora wa hii jezi kwanza?
Kwanza natakiwa fahamu mbunifu bora barani Afrika Sheria Ngowi anavalisha marais watano duniani. Kaamua kutuvalisha na sisi wananchi. Unaponiona hapa maana yake ujue ni bilioni 1.5 nimesimama hapa. Kwa mwananchi yoyote akishavaa jezi ya haya, rais pamoja na makampuni makubwa ya ulinzi anatakiwa umlinde kwa sababu thamani yake ni bilioni 1.5. Na mimi nimwambia sasa, hizi ni salamu sasa natoa nana. Sasa mimi kama waziri mkuu natoa salamu. Namwambia engineer, ikifika robo finali toa jezi zingine, achana na hizi hapa, tutanua kwa 100,000. Tukienda nusu finali atoe jezi zingine, achana na hizi. Maana yake nataka ikae finali, maana yake kila hatua ataka jezi mpya. Kaka, si unaona hizi jezi 50,000 watu wanakanyagana mzee baba. Kule jezi shilingi 35,000 tiketi ya bure, watu wamegoma kununua. Hii ndo Yanga da Afrika, mabingwa mara 28 mara 29 ikuta za tunataka jezi za robo finali. Nishatoa angalizo hilo. So baadaye tena mkatuambia eti hamna tu jezi za robo finali, hapana. Robo finali Bamako tunampiga zake 5, anakuja Monista tunapiga zake 5, tunaenda robo finali. Watu andalie jezi za robo finali. Hizi hatuzitaki tena. Hizi tunamalizia hatua za makundi. Sisi ndio Yanga mzee baba.
Kwa view hii maana yake kwa Mkapa leo full
Kwa Mkapa nimesema hivi.
shangwe leo.
Kaka, tumekwambia narudia tena. Mazembe tulimuonesha makaburi ambayo ya Simba tunamuaga. Mazembe tumemuonesha makaburi ya Azam tunauaga. Mazembe tumemuonesha makaburi National tunauaga. Hawa sasa hawa watuoneshe makaburi. Hawa maana tuko katika mwezi wa Kwaresima. Wataingia tutawaficha hivi. Kuna mfumo utaingia tutawaficha hivi. Tutawashughulikia ambao mpaka wenyewe hatatamani. Yaani kwa Mkapa leo ni fulu shangwe. Mwanzo mwisho. Mama Samia, msemaji wa serikali na mkurugenzi wa Ikulu, tunaandaa milioni 25 leo kuanzia goli 5 kwenda juu. 5 plus 5 plus, sema say 5 plus.
5 plus. Na hiyo ujumbe pia umfikie msemaji mkuu wa serikali Mheshimiwa Msigwa asikie hicho ambacho umesema hapo sasa.
Wewe unajua mimi mtoto wa kwanza na mimi nimefunga siku 3 mfululizo kwa ajili ya hii mechi. Siku 3 mfululizo kwa ajili ya, na mimi Mungu wangu ni mkuu, nikimuomba manake anatokea. Nilisema Mazembe anakufa kuanzia 3 plus. Kafa. Hawa wanakufa 5 plus. Chukua ina baadaye utakuwa unaniambia 5 hii.
Unaahidi nikutafute baada ya game.
Baada ya game unitafute baada ya mechi 5 plus.
Utakopo wapi?
Kaka, mimi si taifa pale mzee baba pale kwenye bendera ya nchi. Kisha meza mechi pale na kwenye bendera ya nchi pale utanikuta pale waziri mkuu wa mashabiki na kusubiria.
Mwambie chochote mzee, amefurahi sana unachozungumza.
Mzee njoo kwanza, njoo kwanza. Mzee namwambia kitu kimoja. Hii ndio Yanga mzee baba, itakupa furaha. Yaani umri wako si miaka 70 kuishi. Lakini kwa ajili ya Yanga utaishi miaka 150 kwa ajili ya furaha mzee baba.
Kampe mkono mzee wetu kwanza, mpe mkono mzee wetu bwana.
Hauna baya mzee. Hii ndio Yanga Afrika na sisi ndio mabingwa wananchi mzee baba.
Bwana, jambo hilo.
Yanga oye.
Bwana, jambo hilo linaenda kutokea pale kwa Mkapa majira ya saa 1 kamili usiku. Kumbuka Yanga Afrika dhidi ya Real Bamako. Kama hujajikatia tiketi yako hapa Yanga Afrika wanakata tiketi na uzi wako kabisa unatinga, cheki uzi huo. Namna ambavyo mwalimu amependeza. Na unayotazama hii hapa ni foleni, bado wananchi mmoja mmoja anajivuta hapa makao makuu ya Jangwani. Mimi sina la ziada hapa makao makuu, bado niko sana hapa nazungumza na wadau ambao wamekuja kuchukua uzi, lakini pia kukata tiketi kwa ajili ya kushuhudia mchezo huo hapo saa 1. Cha kumalizia.
Cha kumalizia nataka niwaambie wananchi. Hao si umeona hawa? Hao wanakata tiketi pamoja na jezi. Ikifika saa 7 tiketi zikiisha hatutaki lawama. Njooni, njooni, njooni. Kwa Mkapa ni padogo pale. Watu 60,000 takanyagana kwa Mkapa padogo. Njoo ukate tiketi mzee baba. Tiketi shilingi 3,000 tu, pesa ya soda. Yaani pesa ya soda 3,000. Njoo tukate tiketi. Bwana leo full shangwe mzee baba.
Full shangwe baba.
Leo pale uwanja tutakanyagana. Watu jana si uwanja mapengo kama kinywa cha mzee Kilomoni. Leo watu tunakanyagana leo kwa Mkapa pale.
Bwana, asante sana bwana.
Karibu tena ndugu yangu, karibu tena, karibu tena, karibu tena.
Sisi hapa Manara TV tuko hapa kuhakikisha kwamba update zote unazipata. Saa 1 Yanga Afrika dhidi ya Real Bamako.